Watu wanapenda kuwa wachawi. Leo watu wanarogana mpaka misikitini, ndio mpaka misikitini watu wanarogana.
قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء.
Mayahudi ndiyo wameumbiwa nayo hayo tabia zao kutokana na uchafu wa matendo yao na kule kupenda kwao kutengua ahadi walizowekewa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kule kukadhibisha kwao mitume na kuwafanyia uadui mawalii wa Mungu. Ikaendelezewa hiyo kuweka wazi tabia zao hao Bani Israeli kwa kuambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walaqad anzalna ilaika ayatin bayinat, wallahi ya hakika sisi tumekuteremshia wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam dalili zilizokuwa wazi ambazo ni dalan ala nubuwati, ambazo zinajulisha utume wako. Wama yakfuru biha illa alfasiqun, na hakuna atakayepinga dalili hizo na miujiza hiyo na aya hizo za Qur'ani isipokuwa wale ambao wako nje na taa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni wao wamekuwa wakubwa sana katika ukafiri. Wa kullama ahadu ahadan nabadhahu fariqun minhum, hivi wao wanakufuru aya ambazo wa hiya fi ghayati alwuduhi, aya ambazo ziko waziwazi mno kufahamika, isipokuwa hao wengi wao la yu'minun, hawaamini chochote. Mayahudi wengi hata kama wakiletewa aya za wazi ambazo nyuma tayari wameshapewa yale ambayo yatawaongoza wao kanuni zao, wao hawaamini chochote, kwa sababu tayari wao ni watu ambao wamezoea kupinga. Hii ni historia ya Bani Israili, lakini tuhamishe historia hii isiwe story tu ambayo iko juzafan la hadafa laha, haina malengo. Malengo Mtume anaambiwa na Mungu, wakielezewa Bani Israili kama ni sosi na ni njia tu ya jambo hili, lakini inatuhusu na sisi watu wa leo. Ni mangapi ambayo tunaambiwa na tunatambua ubaya wake, lakini bado waalimu zetu na mashehe zetu wanatueleza na kutaka tuyaache, lakini hatuyaache. Usione hali hii walibaki nayo Bani Israili, bali hali hii imehama mpaka kwetu. Kila mtu ajiulize, mangapi amekatazwa au mangapi anakatazwa na yeye anaendelea kuyafanya. Kwa hiyo hii ni hali ya Bani Israili, sio aya ambazo zimejificha, labda zinahitaji taawili, zinahitaji tafsiri kubwa. Ni aya ambazo ziko wazi na watu wanaziona, lakini hakuna watu wanashughulika nazo. Haya waliopewa, walamma jaahum rasulun min indillah, pindi alivyowajia wao mtume kutoka kwa Mungu, au Bani Israili, Mtume wenyewe ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, musaddiqun lima ma'ahum, yale aliyowaletea ni yale ambayo yanafanana na waliokuwa nayo, yale ambayo wameyasoma ndani ya Taurati, waliokatazwa ndani ya Injili, hayo hayo ndiyo wakaletewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na ziada ya makatazo mengine. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba, walipinga kundi la wale ambao wamepewa kitabu. Yani tayari sio waliopinga, sio wajinga wasiofahamu, waliopinga ni wale waliofahamu. Alkitab, kitab Allahi, wakapinga kitabu cha Mungu, wakakitupa kitabu hiki waraa dhuhurihim, nyuma ya migongo yao, kwa maana walipuuza maelezo hayo. Sio kama kitabu walikuweka nyuma au kuna uharamu wa kuwa na kitabu ukaweka nyuma. Kumbe hii kuweka kitabu nyuma, kukitupa nyuma ya mgongo, maana yake yaliyokuwa kwenye kitabu hawakuyafanyia kazi, wameyapuuza. Haina maana begi likiwa na vitabu usiliweke mgongoni, utakuwa umetupa nyuma kwenye Qur'an. Ndio. Kwa hiyo baada ya mitume kuja, Mtume Muhammad kuwajia wao Bani Israili akiwa na majambo ambayo wao nyuma wameshakutana nayo, wameshakuwa nayo, kwa maana kwenye vitabu vyao wanakatazwa wasizini, wanakatazwa wasipunguze kilo, wanakatazwa wasiibe, wanakatazwa wasidhulumu watu, wanakatazwa wasile mali za mayatima, wanakatazwa mambo ya haramu yote ambayo ndani ya Taurati zao huko nyuma zipo. Taraha barahum wa ulamaahum taurata wa aradu anha bikulliya. Hawa wanawachuoni waliosoma hiyo Taurati, waliosoma hizo Injili, wakazitupa nyuma ya migongo yao, kwa maana wakapuuza kufuata maelekezo waliopewa ya kwamba akija Mtume Muhammad mumfuate, mfuate utaratibu wake, ile wakaacha, kwa maana ndio wanaitwa wakatupa vitabu vya Mungu nyuma ya migongo yao, kwa maana walidharau kuyafanyia kazi yale walioelekezwa. Walichokifanya kaannahum la yaalamun, kama vile wao hawatambui vile. Ndio na leo tuko watu tunakunywa pombe, lakini mtu kumuuliza vipi kuhusu pombe, anakwambia haramu. Kwa hiyo kwenye kitabu kakubali kweli ni haramu, lakini nabadha waraa dhuhuri, lakini amepuuza, anakunywa pombe. Ukimuuliza vipi kuhusu zina, wewe unazini? Ndio anakubali zina haramu, lakini nabadha waraa dhuhuri, wametupa nyuma migongo yao, kama vile hawajui, hawajaacha kutekeleza hayo yote, hawajui. Wameanza kutekeleza huku wanajua na wanafanya hayo majambo mengi, lakini ukimuuliza anajua ubaya wake, anajua shida yake, anajua mapungufu yake, anajua kasoro yake, ila anafanya kwa kupuuza tu, kwa utashi wa nafsi yake inamtuma yeye afanye hayo. Wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman, hawa watu wakafuata uchawi ambao ulifundishwa katika zama za Nabii Suleimani alayhi salam, ambayo wao mawaidha hayo wanafikishiwa na mashetani. Sasa shetani wanawafikishia mawaidha ya uchawi uchawi. Watu wanapenda kuwa wachawi. Leo watu wanarogana mpaka misikitini, ndio mpaka misikitini watu wanarogana, watu wanarogana mpaka kugombea mali za marehemu mwenyewe kisha kufa. Kwa hiyo hawa wakafuata yale ambayo wameletewa na shetani, tena kwenye zama za mbali, zama za Nabii Suleiman, zama za utawala wa Suleiman. Wama kafara Suleimanu, na hakukufuru Suleimani, kwa maana Suleimani makana sahiran, uchawi ulishuka kwenye zama zake, lakini Suleimani mwenyewe yeye hakuwa mchawi. Wala kafara bitaallumihi sihr, na wala hakukufuru kwa kuwafundisha wale watu uchawi. Manake malaika wawili taarifa walikuwa wanampa Suleimani, Suleimani anawaeleza watu namna ya uchawi unakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kujua kitu ili uweze kujilinda nacho, sio maana yake ukifanyie kazi. Ndio kujua kitu ni jambo jingine na kutumia ni jambo jingine. Ndio hauliwi mtu kwa sababu katengeneza sumu, anauliwa mtu aliyetega sumu. Umeelewa vizuri? Au anahukumiwa aliyetengeneza sumu? Anahukumiwa nani? Aliyetega sumu. Maana yake shida sio kuujua uchawi, ndio shida kuutumia uchawi. Umeelewa vizuri? Shida sio kuijua pombe inatengenezwa na nini. Shida ni wewe kutengeneza pombe, kuiuza na kuinywa. Hilo ndio shida. Lakini sio shida kujua pombe inatengenezwaje. Hilo sio tatizo. Ndio kama tatizo kujua pombe inatengenezwaje, na sisi wote tutaenda motoni. Sababu kila mtu anajua mtama utalowekwa, utafanya hivi, utengeneze pombe. Shida sio kujua pombe inatengenezwaje. Shida kufanya matumizi ya pombe. Matumizi ya pombe ni nini? Kuitengeneza hiyo pombe yenyewe na ukaanza kuiuza na watu wakanywa. Hilo ni shida. Sawa. Walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa sihra, lakini mashetani ndio waliokufuru. Kwa nini mashetani wanawafundisha watu uchawi? Sawa, mpaka uchawi ukaenea dunia mzima. Ndio sasa akitokea mtu akiwaambia Waafrika bwana wachawi, Waafrika wanapenda uchawi, ulifundishwa huko? Suleimani aliishi Afrika? Ndio hayo maneno ya kujirejesha tu, sisi Waafrika bwana wachawi sana. Si hapana, uchawi hujafundishwa huko, umekuja tu. Ndio ilikuwa Babeli huko kwa kina nani, kwa kina Haruta huko, wa Maruta, ndio kulifundishwa uchawi huko Ulaya huko, sio huku. Kule ndio kwenye shina la uchawi. Unaelewa vizuri eh? Wama unzila ala almalakaini bibabila Haruta wa Maruta, kama vile walivyofuata viongozi wa Mayahudi uchawi ambao uliteremshwa kupitia kwa malaika wawili Harut wa Marut bimamlakati Babel, ndio katika ikulu za Babel. Ndio maana watu wa ikulu hawakosi kuwa wachawi, ukweli ndio huo, kwa sababu asili yenyewe uchawi uliingia huo ikulu. Wewe ukijifanya rahisi uchawi uchawi una ikulu hapakaliki, unaweza ukakimbia kila siku. Ndio biardhi Kufa, katika ardhi ya Kufa. Kufa iko wapi? Iraq. Walishushwa hawa malaika wawili na huo uchawi, iwe ibtilaa linnas, iwe ni mwonjo, ni testi kwa watu. Mnajua kitu cha hatari, utamdhuru mwenzio au utaacha kumdhuru mwenzio?
Ndio testi iliyotengenezwa hapo. Wewe ukiutumia watu wakidhurika, jukumu lako. Lakini pia hawa malaika, wama yuallimani min ahadi, walikuwa hawathubutu na hawapitishi darasa kwa mmoja yoyote yule, hata yakula, mpaka wale malaika waseme innama nahnu fitnatun fala takfuru, sisi tunachokuja kuwafundisha ni fitna, kitawapeleka motoni, tunachowaomba msikufuru. Huu uchawi msiutumie. Tunachowafundisha ni nini? Ni fitna, ni balaa. Hawamfundishi mtu yote uchawi, lazima amwambie madhara yake. Na katika moja uadilifu wa wachawi waliokuwa nao ni huo, kwamba tunataka tukupe uchawi, lakini uchawi huu ni shida, ni matatizo. Lazima waambizane ukweli. Yaani wachawi ile wanao wanaambizana ukweli. Huu uchawi ukiufuata huu, baba yako utamkosa, ndio mama yako utamkosa, ndugu zako utawakosa, uswahiba na watu hautakuwa sawa sawa, lakini pia kwa Mungu utakwenda motoni. Fitna tu. Kabla ya kumfundisha unamwambia hii ni hatari, na ndio ilivyo unavyotaka kumfundisha mtu mambo magumu katika maisha. Unataka kumfundisha mtu kutengeneza sumu, lazima uitengeneze psychology yake, kuiondoa kwenye wakati wa hasira, kuileta kwenye mahala salama. Fayataallamuna minhuma, wanawafundisha, wanajifundisha kutoka kwa hao malaika wawili Haruta na Marut, ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, yale ambayo yanaweza kumgombanisha kati ya mtu na mkewe. Unaweza kuta unagombana na mkeo bila sababu, ugomvi hauishi. Ukiulizwa nini sababu ya kugombana na mkeo, huna. Wachawi washapitisha kwao. Yaani sehemu ya kwanza ya uchawi ni kugombanisha kati ya mtu na mkeo. Yaani hilo ndio funzo namba moja la uchawi. Ndio ndoa zetu zote zina ugomvi, unaanzia huko. Ndio wachawi wanapenyeza sana huko. Ndio sehemu ya kwanza uchawi ulipoelekezwa kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa kuliko eneo jingine lolote kwenye ndoa. Na ndio maana Mungu akataja wanajifundisha kile kinachomwachanisha mtu na mkewe, pametajwa hapo kwanza. Yaani ndio sehemu ya kwanza uchawi kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Ndio tambua hilo. Mungu ataji sehemu kwa umuhimu zaidi ikawa ya upumbavu tu. Sawa? Kwa hiyo wanachokifanya baada ya kuwa sehemu kuna mapenzi, ndio yanaanza magomvi, mwisho wake watu wanaachana. Shetani, wachawi wanakupa nini? Wachawi wanachokutia kwako, wanakupa sehemu ya kugundua kasoro kwa mwenzako. Yaani huyu mwenzangu ana kasoro. Sawa? Ukigundua kasoro kwa unayempenda, ujue mapenzi yameshakwisha. Ukishaanza kuona umerudi nyumbani, nyinyi hapa, mke wako umeanza kugundua kasoro, mara chumvi umeona nyingi alichopika, mara sijui hajanipokea mzigo, huyu ana matatizo, heshima imepungua.
Unajua mapenzi kwa kweli ndio umemaliza mapenzi hivyo. Yaani wewe mapenzi ndio hauna. Kama mapenzi unayo akitaka kuinuka kaa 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 usiinuke. Ndio mapenzi bado yapo. Sasa kutoka kumkataza asiinuke mpaka yeye kaacha kuinuka na muone ana kasoro, ujue wewe tayari mapenzi yanakwisha. Ndio. Wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah. Huwa uchawi, hawa wachawi hawatamdhuru mtu yeyote yule isipokuwa kama Mungu kataka mtu huyu apate mtihani, aroge mtu na arogeke. Si kuroga, tunaroga kila siku, ila ile kupata ile nini athari za uchawi ndio ambayo sisi tunachelewa nao kupata, lakini sisi hakuna sirogwa hata mmoja. Hata ukisoma Ayatul Kursi na nini, tunaambiwa tu ukisoma Ayatul Kursi uchawi ukupata, lakini maana umerogwa, lakini hujakupata tu, ile fraction yake ndio haijakufikia. Lakini kurogwa, yani hakuna mtu arogwi. Kilichokuwepo ni wewe uchawi kufanya kazi kwako, wala itegemei sana umesoma sana Qur'ani, una aya sana za kujilinda ndio usirogwe. Ina maana mtume hakuweza kujilinda. Mungu akitaka madhara ya uchawi yakufiki, utarogeka. Na ukimwona mtu anakuambia uchawi hakuna, hajarogwa. Kurogwa tunarogwa kila siku na wachawi, ila kudhurika kwa ule uchawi ndio hiyo ndio mpaka Mungu atakavyoruhusu kwamba huyu sasa dhambi yake ifanikishe. Ndio wayataalamuna ma yadhuruhum wala yanfauhum. Na kanuni ya uchawi, mafundisho yao makubwa ni kuwafundisha watu yale ambayo yanawadhuru yasiyowanufaisha. Wachawi wanakuta mamilioni ya pesa, lakini bado masikini. Wao mafundisho yao hayaruhusu kufanikiwa. Unaona, mafundisho yao hayaruhusu nini? Kufanikiwa. Mchawi akili zake mbovu, anakuja nyumbani kwako, ndani mle kuna simu ya milioni 2, kuna TV ya milioni 3, ndio pengine kwenye fensi yako umepaki gari, ndio una fedha ziko mle ndani. Eti akija anachukua nywele tu za kichwa anaondoka nazo. Akifika nyumbani apita kwa nisaidia mimi masikini jamani, au sio hivyo? Achukua nywele za kichwa ndio kwake furaha, kakukomesha anavyoona yeye. Baada ya kuchukua hizi hela, hata kwenda kutibiwa utakuwa uwezo, maana huyo mganga anataka hela, yeye achukue hela, anachukua tu nywele tu anakwangua hizi, ndio tena sio kichwa kizima, kidogo ndio anaenda nazo. Mafundisho yao hayawaruhusu kufanikiwa. Wayataalamuna ma yadhuruhum, wanajifundisha yale ambayo yanawadhuru, wala yamfauhum, na wala hayawafai wao chochote kile, si duniani wala akhera. Duniani maisha magumu, akhera wanaenda motoni. Walakad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, na hakika wameshatambua yeyote yule atakayeshughulika na uchawi na akaacha kitabu cha Mungu, yeye akawa anafanya uchawi tu, akhera hana fungu lolote. Wanaambizana, jamani, huu uchawi ukiroga tu basi sisi hatupati kitu duniani wala akhera hatuna chetu. Mafundisho yao zinaambizana, bwana, hapa hakuna Mungu hapa, Swala ya Mungu hapa hakuna. Yule imamu anasalisha vizuri anatolewa huyo. Hapa hakuna Mungu tena. Kwa hiyo ni watu wa motoni tu. Ndio. Baadhi ya riwaya wanasema lazima wakute vitabu vya Mungu vitakatifu hivi, wavifanyie vitu kama kuvikojolea mkojo na nini na nini. Wao ndo wanakuwa kwenye uchawi wao. Ya Mungu hapana. Watafute mtu waue, wenyewe wanaita kafara, waue mtu. Yaani ili uwe mchawi uonekane wewe ujali ya Mungu. Kama mtu anatakiwa kufa afe tu. Mungu nani wewe? Wewe ndio unakuwa mchawi. Wa mbali tu, hata watoto wako uli mbali. Inaonekana wewe sasa barabara. Akenda huko akizeeka hana mtoto wa kumuuguza, watoto wake wote kapoteza. Ma yadhurruhum wala yanfauhum, wanajifundisha yale ambayo yanadhuru, ambayo hayapi manufaa. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, ubaya ulioje wa yale ambayo wao wameyanunua kwayo nafsi zao. Hawapati nafasi ya pepo ndio, wala nafasi ya kitu kingine chochote kwa Mungu Subhanahu. Walau annahum amanu wattaqau, lau kama wao wangeamini. Sawa, alladhina yataalamuna sihra amanu billah, wale ambao wanajifundisha uchawi wangemwamini Mungu, wakhafu adhabahu, na wangeogopa adhabu ya Mungu. Uchawi wanaujua, alafu wakawa hawarogi, ndio wanaujua alafu wakawa hawarogi. Mtu kuzini anajua alafu wazini, ndio. La mathubatun min indillah khairun, Mungu angewapa thawabu zilizokuwa bora, lau kanu yaalamun, laiti kama wao wangekuwa wanatambua.